Haitasaidia chochote. Ndio maana mzee ako na hekima, mzee ni mfalme, ako na watu ambao wamemzingira, ako na wanajeshi, ako na mali, anatamaniwa, lakini alikuwa amepoteza Mungu. Kwa hivyo wakati anaandika kitabu cha Ecclesiastes, alikuwa ametolewa na wanawake wenye ambao alikuwa ameoa 1000, walikuwa wamemtoa kwa Mungu. Backsliding haitokeangi by one day, hauwezi rudi nyuma na siku moja, inakuanga a process. Unaanza kupoteza tamaa na kiu ya neno la Bwana, unaanza kupoteza ile shauku ya kuomba, unaanza kuachana na kufunga, unaanza kuwa mtu ambaye hawezi kosolewa kimaandiko. Ikihubiriwa unatoka ukiwa unalaumu watu na ukiwa umekwazika, unaona kana kwamba ni wewe ulikuwa umelengwa. Backsliding is a process. Kama venye mtoto anaanzanga kutembea polepole, hata mwanguko unakuanga tu polepole. Biblia inasema nadhanie amesimama aangalie asianguke. Suleimani hakudidimia immediately, ilianza kuwa a process. Biblia inasema na katika uzee wake wanawake wenye ambaye alijipatanisha na wao, wenye ambao alioa wakamtoa kwa Mungu. Watu huwa wanatoa watu kwa Mungu, na watu huwa wanapeleka watu kwa shetani, na watu wanaweza leta mtu kwa Mungu. Ni vizuri ukaangalia ni akina nani wamekuzingira. Ukiwa umezingirwa na watu wabaya, dakika ya mwisho watakuharibu. Tunaona Suleimani akianza hakuwa mbaya, na pengine baada ya kuoa mwanamke wa kwanza hakuwa mbaya, baada ya kuoa wa pili na watatu hakuwa mbaya, lakini tunaona tunamalizia tukiambiwa alioa 700 official wives na masuria nao 300, na Biblia inasema katika uzeeni mwake walikuwa wamebadilisha moyo wake ukatoka kwa Mungu. It is a process. Unakaa na watu ambao hawana heshima na mchungaji, wanakuambukiza. Watu ambao hawana heshima na kanisa wanakuambukiza. Watu ambao hawapendi Mungu wanakuambukiza. You should not underestimate the people that you are brought very close to you, because they depend and they determine your future, how it will be. Tunaona jamaa ako na hekima, jamaa ako na mali, jamaa anaheshimika, jamaa anaenziwa. Tunaona hata malkia kutoka Sheba anakuja kumuona, lakini wakati ako karibu kumalizia, when he is in his sunset years, anasema yote ni ubatili. Hata wanawake 1,000 ni ubatili, hata mali ni ubatili, hata kuwa mfalme ni ubatili, hata kula chakula kizuri ni ubatili. Ukiwa nje ya Bwana unaweza nawiri biashara kwa biashara, unaweza nawiri mara pako pa kazi, unaweza enziwa, lakini yote ni ubatili. It is a vanity. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tusidanganyike na wale ambao ni wenye dhambi na wanaendelea kunawiri, kumaanisha mwenye dhambi anaweza nawiri. Wengine waliangalia Suleimani wakaona ameanza kuabudu miungu ya kigeni kulingana na venye alifunzwa na watu ambao aliwaleta karibu sana na yeye, na wakashindwa ni aje Bwana hajamalizana na yeye. Mungu sio kama mwanadamu. Mungu sio kama your foreman or your supervisor. Mungu sio kama jirani yako ya kwamba mkikosana naye anaanza kutafuta mikakati ya kukumaliza. Hashindani na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kufa kesho, lakini Mungu is timeless. Our God is endless. Our God hold every power. Hana mashindano na mwanadamu. Kila wakati anakaanga akiwa na goja wakati Rejea wakati we be back to your senses, wakati utaweza kubadilika na ukaweze kumsikia na ukaweze kumfuata. Biblia inasema Suleimani wakati anamalizia miaka anasema yote ni ubatili. Anaandika wakati alikuwa anaandika the book of Proverbs, aliandika akiwa ndani ya Bwana, akiwa amejawa na hekima na akiwa anaguzia Mungu kila pahala. Wakati anaandika kitabu cha Ecclesiastes, ameanza kuzama, ameanza kurudi nyuma, anasema yote ni ubatili. Whatever you might be having without God is a vanity. Whatever you might acquire in this world without God is a vanity. Unaweza kuwa na ushawishi mwingi, unaweza kuwa na usemi mwingi, unaweza kuwa mtu ambaye ametambulika, lakini it is for this world, it is very temporal, but internally yote ni ubatili. Haleluya! Ni vizuri mtu yeyote, hata wakati mambo yako yatakuwa mazuri, endelea kukaa kwa Bwana. Usikubali chenye Bwana amekupea kikutoe kwa Mungu. Watu wameshawahi oana na mme mwenye waliolewa naye anawatoa kwa Mungu, mke mwenye walioa anawatoa kwa Mungu. Watu wameshawahi barikiwa na magari, yale magari yanawatoa kwa Mungu. Watu wameshawahi barikiwa na hekima, mtu amesoma, amepanda ngazi, lakini anafika baada ya yale masomo yamemtoa kwa Mungu. Watu wameshawahi barikiwa na kazi, watu wenye walikuwa wamependa Mungu, watu wenye walikuwa wameishi kwa Mungu, lakini baada ya kubarikiwa na biashara, ile biashara inawatoa kwa Mungu, wanakuwa hawana wakati wa kwenda mbele za Bwana. Wanakuwa hata wakiwa mbele za Bwana wanauliza itamaliziwa lini, ama ibada itamalizika lini, maana wanaona the service is inconveniencing them. I pray that whatever kind of blessing yenye Bwana atawahi kukubariki nayo isiwahi chukua nafasi yake, maana ikichukua nafasi yake itakuwa ubatili, itakuwa ubatili, itakuwa a cosmetic blessing yenye ambayo haitapita upande ule mwingine wa mauti. Heri chenye Bwana atawahi kukutendea kisiwahi kukutoa kwa Mungu, ukawe kama Ayubu. Ayubu alibarikiwa na katika wingi wake hakuondokea Mungu, aliendelea kupenda Mungu. Angalia mtu ambaye anaitwa Abrahama, wakati alibarikiwa aliendelea kupenda Mungu. Ni kwa nini mama, wakati umebarikiwa na mtoto ndio wakati mambo ya kupenda Bwana yanadidimia, kuomba kuna didimia, kuwa kwa ibada kuna didimia, kuwa kwa mkesha kuna didimia, kuwa mbele za Bwana wakati kama huu kuna didimia. Haleluya! Why should it be? Hivi karibuni tutakuwa na mkesha, na katika ule mkesha ni vizuri ukaangalie ni nini ambayo itakuzuia kuwa mbele za Bwana. Usikubali ati juu uko na mtoto ya kwamba huyo mtoto akuzuie kuja kutafutana na Mungu. Itakuwa mtoto wako amekufanya ikawa ni ubatili. Usikubali wakati Bwana amekuinua kiwango ya kwamba kile kiwango chenye Bwana amekuinua kikakutoe kwa Mungu. Endelea kunyenyekea mbele za Bwana, endelea kupenda Bwana, endelea kutafutana na Bwana, endelea kung'ang'ana kuwa better day in and day out, because there is a man mwenye ambaye alikuwa na hekima, mwenye ambaye akiwa na 94 years alisimama na akasema yote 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 ni ubatili. Niko na wanawake 1,000, yote ni ubatili. Nimezungukwa na wanajeshi, yote ni ubatili. Ninapigiwa saluti, yote ni ubatili. Niko na watoto wengi, yote ni ubatili. Masomo ninayo, all is a vanity. Outside God, it is no longer blessing, sir. It turns to be vanity.